Unajua siku hizi vyuo vyetu vinatakiwa vifikie mahala ambapo havitategemea ruzuku ya serikali, yaani wao ndio watoe gawio serikalini. Lengo kuu la kuja chuo cha mifugo cha Buhuri cha LITA ni kuangalia miradi inayofanyika, alafu tuweze kutoa ushauri wafanye nini ili kusudi tuendeleze shughuli ya kufundisha vijana wetu.
Tuko hapa Buhuri na bodi yangu ya ushauri yenye wajumbe 6 kwa ajili ya shughuli kubwa mbili. Moja ni kukagua shughuli za mafunzo kama zinakwenda salama, zinakwenda kwa malengo tuliyojiwekea, lakini pili kukagua miundombinu ya kutolea mafunzo ili wajiridhishe kama kweli miundombinu iliyopo inakidhi viwango vya kuweza kutoa mafunzo bora ambayo yatasaidia kupata wataalamu mahiri. Sasa kwa takwimu zilizopo za nchi kwa upande wa wagani, upande wa sekta ya mifugo, wagani waliopo kwenye vijiji na kata na mpaka halmashauri ni 3795, lakini mahitaji ni wagani 17,325. Tuna upungufu wa wagani karibu 14,500 ambao wanatakiwa tuwaandae kama LITA, kama chuo cha mifugo cha serikali. Tuandae wataalamu mahiri ambao watatoka kwenye vyuo vyetu kwenda kwa ajili ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wafugaji wetu nchini.
Changamoto ambayo tunakutana nao kule, kwanza kabisa ni wale wafugaji wanakuwa ni wagumu kuelewa, licha ya kwamba wana mifugo, lakini wanapitia changamoto mbalimbali za matibabu. Hivyo unavyozidi kuwapatia ushauri, wanazidi kusema kwamba ni hawezi kufuatilia sana kwa sababu ya changamoto ambazo wanazipitia, hasa wale ambao hawajajua ama hawajapata sayansi ya kuhusu ufugaji wa mifugo. Ninaomba serikali izidi kuweka jitihada na iweke mipango mikakati kwa ajili yetu wanafunzi, hasa kuongeza vitendea kazi kama vile vifaa vya castrations na vitu ambavyo vinatumika hasa kwenye projekta na masuala ya umeme, kwa sababu unakuta tatizo la umeme linasumbua, hivyo wanafunzi wengi wanataka kusoma kwa vitendo ama kuona ile taswira kabisa. Hasa umeme ambapo unakuwa haupo, unakuwa ni kazi sana sisi wanafunzi kuweza kukimata kitu vizuri na kwa urahisi.
Nafikiri tuzidi kuboreshewa kwa habari ya miundombinu. Mabweni tunayo, lakini ni vizuri tukapata miundombinu hususan ya water supply kwa ndani, lakini zaidi sana tupate pia na huduma za kantini hizi, cafeteria ni zimekuwa ni hafifu kwa maeneo ya mabwenini, lakini pia zaidi sana tuzidi kuboreshwa huduma za sanitation.